Kwingineko kwenye taarifa ya kuhuzunisha ni kwa ziara ya kundi la vijana saba katika maanguko ya maji ya Nyakwana katika kaunti ya Kisii iligeuka kuwa msiba baada ya mmoja wao kufa maji. Juhudi za kuopoa mwili wa kijana huyo wa miaka 22 bado hazijafua dafu, huku familia yake sasa ikiirai serikali kuingilia kati ili kuharakisha shughuli za kuopoa mwili huo.
Maanguko ya maji ya Nyakwana yanaendelea kutiririka huku familia na marafiki wakiutafuta mwili wa mwenda zake Gilbert Momanyi mwenye umri wa miaka 22. Momanyi alikuwa miongoni mwa kundi la vijana saba waliokuwa kwenye ziara iliyogeuka kuwa majonzi.
Walikuja hapa tu kuangalia mto huu, lakini bahati mbaya wakati walitaka tu kuogelea aliteleza kidogo akaanguka hapo ndani.
Alikuwa anatarajiwa kujiunga na chuo kikuu cha Kisii mwezi ujao. Babake Julius Momanyi ni miongoni mwa wale ambao wamekita kambi kwenye maanguko haya ya maji, wakiwa na matumaini kwamba kila baada ya waokoaji kupiga mbizi mwili wa mwanawe ungeopolewa.
Lakini baadaye nikapigiwa simu nikaambia kwamba mtoto yako Gilbert Momanyi ameingia kwa maji. Kutoka jana mpaka saa hii kwa tunaendelea kutafuta yaani usaidizi, lakini bado kwa saa hii bado hatujafaulu na bado tunaendelea siku ya pili.
Now we wanted the county to assist us. Up to this moment we have not seen any assistance at all. So we ask if there is anybody who can assist us to get the body from the river, we would be very proud of that.
Idara ya usimamizi wa majanga ya kaunti ya Kisii inaelekezewa kidole cha lawama kwa madai ya kuchelewa kuchukua hatua za dharura mkasa huo ulipotokea.
Hawako hapa, hatujui kama wanajua hii msiba ama hawajajua hii incident. Kama kuna our divers hapa Kisii, you can hire one or two, three from these neighboring counties.
Huku haya yakijiri katika kaunti ya Kiambu, wakazi wa eneo la Kwamaiko huko Githunguri waliamkia habari za kuhuzunisha baada ya mwanaume wa makamu kuripotiwa kumuua mchumba wake kabla ya kujitoa uhai.
Hata mimi nilikuwa naongea na yeye, namuuliza wewe ni wapi?
Huyu huyu hata
Mimi nasikia nilikuwa nafikiria ati napata mtu wa comedy juu. Kumbe amesimama tu hivi. Amesimama, alikuwa amesimama hivi.
huyu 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 alikuwa anaongea na yeye, anauliza na ati nani amejinyongea huko na ni yeye.
Hata nilikuwa naongea na yeye. Ni wapi? Na ni yeye. Venye nilisukuka nikamwangalia hivi. Sikuongea na mtu, nikajitoa.
Venye alikuwa amekaa.
Mwanaume huyo aliyefahamika kwa jina la Kabogo anaripotiwa kumchoma kisu na kumuua mpenziwe kabla ya kujinyonga.
Kwanza akaoa mke ya kwanza wakaachana. Sasa wa mwisho ni huyo walikuwa naye, nikasikia wamekosana huko kwa Michael, tena wakatengana, kila mtu akakaa bibi yake. Sasa hiyo maneno ya kuuana tena tulisikia tukiwa nyumbani.
Hata kama ni wewe mkutane na yeye hapa, huko imagine anaweza fanya hiyo kitendo. Hata hana makelele, hata muwezi kosana hata kidogo, hata kidogo.
Akitoka kazi haongeangi na mtu. Yeye ako shughuli zake, yeye ameenda. Kurudi ni usiku.
Miili yao ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City huku uchunguzi ukianza. Nancy Okware, Darubini.